Masala ya kufahamu hikma ya jambo si dharura kwa Muislamu ili atekeleze maamrisho. Bimaana ikiwa Muislamu hakufahamu hikma ya jambo katika maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au makatazo, ni juu yake kufuata, iwe ataifahamu hikma yake au la. Na ikiwa ataifahamu hikma yake basi ni neema na ni ilmu ya ziada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amempa. Lakini asl, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Hana khiyari mu'min katika amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa ni lazima kuifuata. Waman ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, atakayeasi huyo amepotea upotofu wa wazi wazi. Na Aisha radhiyallahu anha alipoulizwa na Muadha radhiyallahu anha wa rahimaha, ma balu alhaid taqdi as-sawma wala taqdi as-salah, mbona mwanamke aliye katika ada ya mwezi hulipa saum na halipi sala? Faqalat Aisha, aharuriya anti, je wewe ni katika khawarij? Qalat la lakini as'al, sema la, lakini mimi nauliza tu. Faqalat Aisha, kana yusibuna dhalika fi ahdi an-nabi sallallahu alayhi wasallam fanu'maru biqada'i as-siyam wala nu'maru biqada'i as-salah. Aisha akamwambia, ilikuwa yakitupata hayo wakati wa Mtume sallam, kutupata ada ya mwezi, tukiamrishwa kulipa som na hatukuamrishwa kulipa swala. Kuna hikma inatajwa hapo? Hikma moja tu ni amri ya Mtume sallam, basi fuata. Na huyu mwanamke ameuliza kwa nini? Mwambia kwa sababu Mtume sallam alikuwa akituamrisha hili na ile ya kutuamrisha, basi. Ingawa tusema ile hikma ikifahamika ni ziada ilmu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa lile jambo, lakini asl ieleweke kwa Muislamu katika amri inapokuja moja kwa moja, ikiwa ni amri ya maamrisho awe atatekeleza kwa kadri atakavyoweza, na ikiwa ni amri ya makatazo akomeke moja kwa moja. Ndio pale Allah subhanahu wa ta'ala alipoizungumzia au alipouzungumzia uharamu wa pombe na kamari, mwisho akasema fahal antum muntahun, mshakomeka. Masahaba wakasema intahaina intahaina, tushakoma khalas, hatufanyi tena.